Wa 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 wa. Hapa online, hey, mambo imechemka guys, where are you my people? Muko wapi? Hapa online mambo imeweza kuchemka. Namzungumzia Carol Kim, mke wake Karangu Muraya. Nakwambia Carol Kim ameamua ni mbaya mbaya na inaonekana watu wanampeleka mbio sana, watu wanazidi kumwekea pressure sana. Yaani Carol Kim amekuja hapa online kwenye page yake ya Facebook na akaweza kupost picha yake wakati ambapo alikuwa anafanya harusi. Na akaweza kuandika akisema ati sasa you keep on reposting this photo to hurt me. To hurt who? Na akaweza kuandika pale kwa Kikuyu, kwanza akaweka emoji za kucheka na akaandika kwa Kikuyu, niye ndaremire nderi tumagogo. Sijui anamaanisha nini, nyinyi mnaelewa, acha nitawaonyesha. Na akaweza kusema kwamba mnafaa mjue hiyo ilianguka kuliko kuta za Jericho. Hapa hata babangu ni kama alikuwa anaona hakuna mahali naenda. We, unajua sasa what is happening here guys, acha nikae vizuri niwaelezee. Unajua kwamba Carol Kim aliweza kufanya harusi some years back kule nyuma before akutane na nani, na Karangu Muraya. Na so hapa anasema kwamba watu wanashinda wakipost hii picha ya harusi ya kitambo ndio waweze kumhurt, kwa sababu saizi mnajua ako kwa new relationship, ako kwa new marriage. So the moment watu wanaendelea kupost hii picha wanamkumbusha kwamba hata wewe si ulikuwa kwa ndoa nyingine, hii yenye uko saizi si yako, ulikuwa kwa ndoa nyingine, what happened in your previous marriage? Hivyo ndio watu wakirepost ama wakipost hii picha, that is what they are trying to imply. Na the main goal ni kutarget nani? Carol Kim aweze kukua, aweze kusikia vibaya, aweze kufeel vibaya, unanielewa? So ndio kwa maana ameweza kusema hii ilianguka kitambo kama hata kuliko kuta za Jericho, na akaweza kusema hata babangu ni kama alikuwa anaona hakuna mahali naenda. Na kuna wale labda wanaangalia hii picha wanashangaa, hapa huyu mwenye amevalia nguo za harusi ni Carol Kim, alafu huyu ambaye amemshika mkono watu wanadhani kwamba ni nani? Wanadhani kwamba ni ndio alikuwa bwana harusi. Wengi wameshindwa wakisema huyu ndio alikuwa bwana harusi. Hapana, huyu ambaye ameshika Carol Kim mkono si bwana harusi, ni nani? Ni babake mzazi. Na guys, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye account hii, before tuweze kuendelea, make sure umesubscribe, alafu ring kengele to turn on notification so that nikileta information zingine kama hizi na moto moto kabisa, you be among the first people to get to know what is happening. To get to know what is happening. Na kumbuka hapa Kenya tunasema kwamba udaku hautaki uzembe. That is why one man said, akasema heri anunue data bundles kuliko kununua shamba kwa sababu hataki udaku mpite. Acha tuweze kwenda kwenye comment section tuweze kuona watu walisema nini after Carol Kim aliwaka moto hivi na kuweza kupost hii picha na kuweza kuandika caption yenye ameweza kuandika. So hapa kwenye comment section naanza na pinned comment ambayo ni ya Karangu Muraya ambaye kwa sasa ndio mume wake nani? Ndio mume wake Carol Kim. Twende kazi. Karangu Muraya anaweza kusema that's my wife, nilikuambia wasikutishe. Hata wao ni vile tu hawakufanya harusi, wameolewa kwingi, na kisha akaweka alama ya dukuduku pale. Wacha tuangalie replies zenye zinatokelezea hapa kwa hii comment ya Karangu Muraya. Na kwa replies hapa tunaona kwamba tunaanza na Carol Kim akasema that is it. Alafu tuko na mwingine akajibu Karangu Muraya akamwambia, aha, amemwambia kwa Kikuyu anaitwa Njenga Henry hapo, umeona hiyo comment. Na tukimaliza hapo tuende kwa next. Huyu anaambia Karangu asante sana. Huku nje watu wameolewa ndoa 1000 wakitoka. Wasitutishie our queen. Aha, twende kazi. Mwingine akasema hata wengine ni vile si celeb, wako na vihistoria vya kushangaza sana. Huyu anaambia Karangu hivyo, anamwambia hata wengine si ati ni maselebu, wako na vihistoria vya kushangaza sana. Mwingine akasema wakaamua kuanikwa, watu wanaweza shangaa. We.
Hapa kweli kuna mambo, hapa kuna mambo mengi sana. Mwingine akaambia Karangu, na wewe pia ukaoa kwingi, na kisha akaweka emoji ya kucheka pale. Na mwingine akasema wafagie kwao. Aya, mwingine anaambia Karangu, I wonder mbona watu huwashwa na Karo hivyo asifu wao ni malaika. Aha, mwingine akaandika pale kwa Kikuyu, unaona huyo chenye Recho ameandika. Then kuna mwingine akaambia Karangu, hapo ni ukweli. Mwingine akasema, even the word of God says try until you make it. We, haya, na kuna sisi wale wa fake it until you make it. Na mwingine anasema mimi ya tatu sasa. Huyu anaambia Karangu Muraya yeye ni ya tatu sasa. Aha, mwingine akasema sijui nini pale, mwingine akasema tumia sijui nini. Hebu tuone replies hapo ni moto moto guys. So mwingine akaambia Karangu, kwanza wenye kuongea sana sana. Mwingine akasema na bado atakuacha aende kwingine. Get ready, get ready. So huyu anaambia Karangu Muraya, huyu Carol Kim bado ataacha Karangu Muraya aende kwingine. So anaambia Karangu Muraya he should get ready ama he should be ready. Haya, mwingine akaambia Karangu Muraya hapo akeke emoji za kucheka akisema hey. Mwingine akasema akaambia Karangu Muraya haya. Mwingine akaambia Karangu come back noma kuliko ya Gachagua, come back noma kuliko ya Gachagua. Mwingine akasema very true. Mwingine akasema nyinyi mnafanana tu, spirit ya kuachana will follow you the rest of your life. We aha. Mwingine akasema this was to be my comment, thank you Karangu. Mwingine akasema pewa chenye unatumianga kwa bili yangu Karash. Aha, tuendelee. Mwingine anasema Karangu Muraya, bitter truth, wengine ni uchungu ya kujua walifail kama kiwanda ya Kamisa after kuolewa boma tano. Ni kama anamaanisha kiwanda ya Kamisi after kuolewa boma tano. Na mwingine anaambia Karangu, aki hapo kwa kuolewa kwingi ni kama sina nyota. Mwingine akasema ukweli kabisa. Mwingine akasema woi. Mwingine akasema dhitima, that is it. Wengine wako na body count ka ya corona but chini ya maji. Haya, mwingine akasema Mungu si unipe buda bravo kama huyu aki. Huyu wa kushinda aki niacha kila kukicha na maswali like aniga, niliambiwa, nilisikia ni nani, mlikuwa mmesimama na yeye saa 5 kwa junction. Ah, mambo mengi. Mwingine akaambia Karangu haha kweli. Mwingine akaambia Karangu if only dhambi zetu zinaweza anikwa woi. Akaweza maliza kwa Kikuyu pale. Mwingine akasema ukweli. Mwingine akasema in short they have kissed 49 frogs. We, haya, mwingine akasema mimi mara 35. Mwingine anasema I love his. Aha, everyone got their past and not our concern. This is love. Mbarikiwe. Aha, mwingine akasema sijui nini pale. Mwingine akasema true, you have nailed it. Mwingine akasema Karangu, very true. I love the way you and your wife Caro stand and protect each other. When you marry your best friend, the love of your life, life is so beautiful. Mwingine akasema, akaambia Karangu kitakuramba. Mwingine akaambia Karangu, thanks Mr. Wonderful for standing with your wife. Watu hutaka ukufu waanze kusema ungeenda dunia ni kubwa badala ya kufa. Saa hizi uko na furaha bado wanaongea. This life is sweet and love is sweet. Na wow, keep going. We? Aha, mwingine akaambia Karangu kweli yako Jonasi. Mwingine akasema plus ni vile sio celeb so hatuwezi jua. Mwingine akasema Karangu Muraya, sure that was past and now happily married to Karash. Haya, mwingine anasema nini? Anasema aha, mdhuri thai. Mwingine anasema we kweli, wacha niachie hapo. Mwingine anaambia Karangu wengi hata wameolewa more than five times wakwende kwa kinyumba. Mwingine akasema tulizoea harusi ni kama goat eating, different ni kupea wazazi wetu kahongo kidogo juu ya mrangano. Mwingine anaambia Karangu umesema mkweli, umesema ukweli. Mwingine anasema lazima ungesema kwingi, hata sisi hamwezi to hurt. We, mtu anaambia Karangu Muraya lazima ungesema kwingi, hata sisi hamwezi to hurt. Mwingine akaanza na hata mimi nataka nitoke kwangu niende kwake, alafu nirudi kwangu niongezee dama. Dama ama ni drama? Oh, sijaelewa pale. Aha, kisha kuna mwingine anasema nini hapa? Mwingine anasema nini? Hebu tuweze kuendelea na comments hapa guys. Haya, kuna mwenye anasema haha, hii imeweza. Mwingine anasema support your wife Karangu wetu na umwambie ajikaze. Mwingine anaambia Karangu si eti Hatukufanya harusi, ni vile hakuna mtu anatujua. Mwingine anasema mi sijawahi jua. Mwingine anasema mbona unasema ukweli. Mwingine anasema Karangu Muraya honestly. Aha, akasema Kikuyu pale. Mwingine akacheka tu. Sasa mbona uongee ukweli? Hii nayo ni mbaya. Mwingine akasema bravo. Wacha tuendelee na comments zingine. Carol Kim naye akasema that's my father yo. Mnafikiria ni yeye alikuwa groom? We? So ndio nimwambia kwa hiyo picha huyo ambaye ameshika Carol Kim mkono ni babake, si mwenye alikuwa groom. Aya, ndio Carol Kim akasema that's my father. Watu wanamwambia waambie groom alikuwa na white. Oh, mwingine akasema haha nini ukakuja ni kuniua na kicheko. Mwingine akasema better you times 10. Mwingine akasema aki wewe ebu waambie. Mwingine akasema Carolina nasema pia kama wewe. Karibu ni faint. Aya, wacha tuangalie comments zingine. You can never shame the shameless. Hivyo ndio mtu akacomment. Then kuna huyo anasema that's the spirit girl, wasikutishe. Mwingine anasema Carol Kim we say present tense not past tense. Mwingine akasema haya. Haya, mwingine akasema you can't shame the shameless Carol Kim. Mia makamie reu. Aha, mwingine anacheka tu pale. Mwingine anasema huyu bwanako hii koti kwani fundi alikuwa anampea kitambaa bure. Wewe harusi wewe. Ha, Carol Kim akamwambia huyo ni babangu. Mwingine akasema hey, hey, I love that. Heril Caro, she was legally married. Sorry to judge you but wengi wao hata they never got married. Getting babies here and there then wanakuja kuattack mtu na tunawajua sana. Mwingine anasema I love new Carol Kim. Mwingine anasema aha, tuendelee. Mwingine anasema tulisema bwana ni wa pili, wa kwanza ni wa kujaribu ndoa and vice versa. Then kuna mwenye anasema Karangu tell us who is he. Aha, Karangu tell us who is he. Alafu Carol Kim akamuuliza ufanye, akauliza huyo. Mwingine akasema wewe ni mafia queen Carol Kim. Mwingine akasema and you made a beautiful bride, wasisahau hiyo. Then kuna mwenye anasema nini hapo? Mwingine anasema and those judging you are worse girl. Live your life. Krindi akamaliza hapo kwa Kikuyu. Mwingine akaandika bado Kikuyu pale. Mwingine akasema stay focused, don't be swayed by people who like killing others progress. Carol Kim. I love the boldness. Aha, then mwingine akasema we, mwingine akasema ala. Aha, mwingine akasema Kikuyu pale, Kikuyu pale, we watu wanaongea, watu wanaandika comments. Na mwingine anasema na kwani hawajapata zangu, na akaendelea kwa Kikuyu. Mwingine anasema hiyo time ulitupea pressure wenye tulikuwa Gulf. Aha, Tiga na Andu hawajui ulianzia wapi. Zetu pia ziliporomoka ka walls za Jericho na tuhamie kwingine. Napenda Carol sana. Carol akacheka. Mwingine akasema my uncle long time soon ninamuitia soda. Alafu Carol Kim akasema tuko ready. Aha, alafu mwingine anasema kila mtu ako na past. Alafu mwingine anasema Carol Kim shenzi sana. Aha. Alafu mwingine akasema oh sawa. Mwingine anasema na huyo alikuwa ameangukia mali safi aje na anaonekana kuwaza akiuliza itafika usiku saa ngapi afanye nini. We, love is a beautiful thing. Marriage is the sweetest. We. Na mwingine anasema Carol Kim, waambie we don't live in the past. Life is short. Hata mimi nitapost kwanza kwa reception na ilirudi ikaanguka kama ukuta ya matoke kukinyesha, ya matope kukinyesha. Tunasonga kusonga ala. Mwingine akasema kwani Karangu kupenda Caro ili uuma watu aje, hii uuma watu aje, kwani Karangu kupenda Caro we inauma watu aje? Hivyo ndio anajaribu kumaanisha. Mwingine akasema I like the spirit that my girl Carol Kim. Aha, angesema ungeniitia umegraduate sasa as a criminal ati mzae nini? Aha, mwingine anasema kwani ulikuwa umeolewa na ancestor? We? Ati kwani ulikuwa umeolewa na ancestor? Aya, Carol Kim akamuuliza you think I can post him? We, noma. Noma. Haya tuone sasa nini hapa. Mwingine anasema was this hubby then? Carol Kim akasema that's my father. Then kuna anasema nipe namba ya huyo ex wako, niko single and searching. Niko single and searching. Hebu tuone Carol Kim akamjibu aje. Akasema umesikia ako single. We? Aha, hata huyo akasema hata na mimi nilikuwa naitaka we. Mwingine akasema we all have past, you are not the first one. Then mwingine akasema nini hapa? My dear people don't understand content creators.
So watu wameweza kucomment sana, watu wameweza kucomment sana. Kuna mwingine anasema, "Carol Kim, nani hana past yake? So mtu avumilie kwa ndoa juu ulifanya church wedding. You should never give your past any attention unless you want to go back there. Unless you want to go back there." So watu waliweza kuachilia comments hapa kwenye hii post manze, na pia nataka uweze kutoa maoni yako pale kwenye hii post, kwenye hii video, ili tuweze kujua hisia zako ni zipi, kwa sababu Carol Kim anasema kuna watu wanapost hiyo picha yeye akiwa time anafanya harusi kumhurt. So akasema hata mpost mara ngapi, hata mrepost mara ngapi, hakuna venye mtaweza kunihurt manze, unaona. Na pia Karangu Muraya ambaye ndio mume wake Carol Kim kwa sasa akaweza kucomment akasema, "Wasikutishe, nilikuambia ka ngumu, wasikutishe," unaona. So wachilie maoni yako pia pale kwenye comment section tuweze kujua umeweza kusema nini concerning this post ama habari hizi, na pia make sure una like na una share, na kama huja subscribe manze, make sure umeweza kusubscribe alafu unaweza kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi zingine sawia na hizi na hata zaidi, you be among the first people to get to know what is happening. My name is Director Dusey. Have a wonderful night.